Nimesoma seminari. Nilikuwa na dream za kuwa padre. Bahati mbaya ilinishinda, mwaka 2008 harusi yangu ikafanyika St. Joseph pale Posta.
Posta.
I think nakumbuka Kardinali Pengo alinifungisha ndoa vizuri tu.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa na, unajua sisi tumezaliwa kwenye imani za ambazo tunaabudu mizimu. Ukatoliki umekuja kijijini miaka ya 80 na kitu juu juu huku. Nakumbuka hata Ukatoliki wakati unaingia, Mario Mgrunde padre ndio hasa aliyeuleta kijijini kwetu Ukatoliki. Na sisi ndio Wakatoliki wa mwanzo kubatizwa. Nikiwa bado mtoto mdogo, Ukatoliki tulikuwa umekuja tunasali shuleni. Kwa hiyo watoto waliobatizwa kwa mara ya kwanza kijijini kwetu kama Wakatoliki naweza kuwemo kati ya watoto 10 nikawemo. Sasa struggling za maisha, surviving za maisha zinakufunza mengi sana. Alafu na kuitafuta elimu kuna kufanya uijue dunia na umjue binadamu na uijue akili na tabia ya binadamu. Kwa kweli ilifika kipindi hizi dini kwangu nikaona, nikaja kujua dini hizi zimeingilia Feri, zimeingilia Kilwa, zimeingilia Bagamoyo. Hizi dini zote mbili hizi kubwa hizi zimeingilia pale kwa majahazi. Hakuna dini iliyokuja na ndege hapa. Zote zimekuja kwa upepo ule. Sasa nikagundua, hivi nawezaje kuziabudu dini zilizoingilia Bagamoyo, Kilwa kule Kilwa Masoko pale na Feri hapo. Niache dini iliyoingilia kule kijijini nyumbani kwetu ambako bibi yangu anaweza kapaa na ungo vizuri tu afa kaitwa mchawi, halafu wa kwenu akipaa anaitwa amepalizwa kwenda kwa baba yake. Nikaona no. Kwa hiyo nikabidi nirudi kwenye imani yangu. Tangu hapo niliamua kuacha masuala ya dini hizo zote. Mimi naabudu mizimu.
Kabisa kabisa.
Exactly.
Mara yako ya mwisho kwenda kanisani, unapiga makofi.
Mara ya mwisho kwenda kanisani, kuingia kanisani. Nakumbuka. Tena niliingia, ilikuwa ni lazima niingie kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa na msiba wa mama yake na wakili wangu Peter Kibatala.
Kibatala.
Kwa hiyo kule Morogoro sasa umekwenda lazima uingie. Na walikuwa wananiwinda kweli waandishi wa habari waone tu, lakini walishindwa kucapture picha na nilipokea. Nilipokea mkate nikala.
Kwa ile moyo yako ili kwamba natoka nyumbani naenda ibadani kanisani. Mwaka
Mara ya mwisho ilikuwa ni 2012.
Familia nayo?
Last.
2012 kwa mara ya mwisho kabisa ndo nilikanyaga kanisani.
Mpaka leo.
Mpaka leo mimi kanisa si wala sina, na halafu nina amani. Unajua nilikuwa naishi kwa hofu sana. Yaani kila kitu naona kama nalogwa, kama na hivi. Sasa nilipokuja kwanza, kumbe majini naweza nikayafuga mwenyewe nikaishi vizuri tu. Niko vizuri, niko salama.
Mitaa inaamua.